BMG pamoja daima.
Sasa zipo changamoto ambazo ni lazima tuzitatue, na sisi kama serikali tunaanza kuchukua hatua. Changamoto ya kwanza, taasisi za fedha katika mwaka huu uliokwisha imetoa mikopo katika sekta zote za uchumi zenye thamani ya trilioni 19. Lakini fedha zilizoenda kwenye sekta ya kilimo ni 9% tu, sawasawa na trilioni 1.7, trilioni 1.7. Yaani sekta ambazo zimeajiri Watanzania wengi, sekta ambayo inaongoza kwenye uchangiaji wa pato la taifa ndiyo sekta iliyopata mikopo michache kuliko sekta nyingine yoyote. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Jambo la pili, leo wewe kama unalima ukienda benki, na mimi nimekuwa na mgogoro na taasisi za fedha katika hili, na sisi kama wizara tumeanza mchakato wa kuandaa sera ya fedha na ya kukopesha wakulima. Haiwezekani mkulima anaenda benki ambaye analima zao linaloweza kuvunwa baada ya miezi au miaka mitatu, mkulima huyu anakopeshwa kwa 18%. Naomba mnisikilize, asilimia ngapi? 18 mpaka 22. Lakini wewe unalima korosho, unaenda benki ili uvune korosho ni miaka mingapi? Mitatu, ndio unaanza kuvuna. Lakini mkopo wa benki unaanza kuulipa mwezi wa pili tu baada ya kuuchukua. Haiwezekani.
Mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa tumejipanga kuchangia zaidi kwenye uchumi wa nchi yetu. Sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi ndizo sekta ambazo takriban zaidi ya wananchi ambao ni asilimia zaidi ya 70 wako kwenye eneo hili. Kwa tukitaka kuleta maendeleo ya kweli kuwagusa wananchi, ni lazima tupoteze muda wetu mwingi kuwekeza muda wetu na rasilimali kwenye eneo hili. Na sisi kama kanda hii ya Ziwa Magharibi tumejipanga. Sisi Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, tumejipanga kwamba lazima tuone, na kuanzia mwaka huu wa fedha tumeongea na taasisi zetu za kilimo. Wewe mwenyewe unafahamu wizara yako, na tutasubiri maelekezo mengine ya wizara, na tunawategemea sana wizara kutusaidia katika mikakati yetu ya kanda ya Magharibi ili tuweze kuhamasisha wananchi wetu, kutoa elimu ya kutosha, kuwashirikisha wadau wote, ili haya tunayoona kwenye maonyesho yaweze kuonekana katika maisha ya kawaida na shughuli za kawaida za wakulima, wafugaji wetu na wavuvi. Sisi tunaahidi wizara na serikali tutatimiza wajibu wetu.
Sisi pia kama wakuu wa mikoa, wakurugenzi waliopo hapa pia kina wakuu wa wilaya, tunayachukua maonyesho haya kama chachu ya kimapinduzi kwa mafanikio ambayo tumeyaona ya kitafiti, taasisi zote za kitafiti, upande wa kilimo, upande wa mifugo, upande wa mbegu bora. Tumeona kwamba wakulima wetu tukiweza kuchukua elimu ambayo inapatikana hapa tukaisambaza katika vijiji vyetu kule tulipotoka, italeta mapinduzi makubwa na tija kubwa sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwitikio wa wananchi kuhusu maonyesho hayo umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Hii ni ishara kwamba wananchi wa mikoa ya kanda ya Ziwa Magharibi wamehamasika kuhusu kufanya shughuli za kilimo, mifugo na uvuvi kwa kuzingatia kanuni bora pamoja na matumizi ya teknolojia za kisasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyofikiwa, maonyesho hayo yamekuwa yakikumbwa na changamoto mbalimbali, hususani ukosefu wa miundombinu ya kudumu. Hali hii huongeza gharama za uratibu wa maonyesho hasa wakati wa ujenzi au ukarabati wa miundombinu mara kwa mara.
BMG pamoja daima.